Digital wanasema aliyepokea na aliyetoa wote maziganyas, kwa maana wote wanahusika kwenye makosa yale.
Ni washukuru sana Wanashinyanga kupitia Shinyanga Sukuma Festival, tamasha la utamaduni wa Msukuma hakika limefana. Ni siku tatu, tarehe 18, 19 na 20, na leo tulikuwa siku ya pili.
Basi naomba fire, jeshi la uokoaji msogee hapa, lakini Dar es Salaam mjiandae, designer product ni zamu ya kwako pia.
Watu ni wengi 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 kama unavyoona kwenye video hiyo inayotembea, maelfu na maelfu watu wameshuhudia nini maana ya utamaduni wa Msukuma.
Habarini za jioni.
Hii ni endelevu na tulivyoanza jana, leo, kesho tunakwenda kutamatisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Koplo Daniel Mgogo, natoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Tunategemea kuwa na watu zaidi ya 8,000 kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pia niwashukuru sana wadau ambao wamejitokeza katika mabanda ya maonyesho, vikundi mbalimbali vya sanaa ambavyo vinadumisha utamaduni.
Tupo hapa kwa lengo kuu moja, kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga yatokanayo na moto, lakini pia dhidi ya majanga barabarani.
Lakini sambamba na hivyo nishukuru sana halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa, sambamba na hivyo Wizara ya Utamaduni na ofisi ya Rais Ikulu kwa kuendelea kuona kwamba matamasha hayo ya utamaduni ni chachu ya maendeleo katika jamii yetu, hasa Wanashinyanga.
Lakini sambamba na hilo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunayo majukumu mengine ya msingi kama vile kuzima moto, kuokoa maisha na mali, kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga, lakini pia kupitisha ramani za majengo.
Tamasha hili la utamaduni wa Msukuma linalenga kuendeleza dhana na dhima ya utamaduni wa Msukuma halisi katika mkoa wa Shinyanga, katika Chiefdom ya Kizumbi kwa Chief Kidola.
Hivyo wananchi mnashauriwa mnapotaka kufanya ujenzi, mlete ramani zenu za majengo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kuzisoma na kuwashauri miundombinu ya kuweka kwenye majengo yenu ili muweze kuwa salama.
Kesho siku ya tamati kutakuwa na matukio matatu. Kwanza tutakuwa na ugeni wa kimataifa, tutakuwa na ugeni kutoka balozi mbalimbali, lakini pia kesho kutakuwa na tambiko rasmi la usimikwaji.
Sambamba na hilo, unapopata janga lolote linalohitaji msaada wa kimaokozi, piga simu ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114, 114.
Hatujui ni nani atasimikwa, lakini ni nini kitafanyika. Basi kesho ni waalike wananchi wote muhudhurie. Lakini pia kutakuwa na utoaji wa baraka ya asili kulingana na utemi wetu huu wa Kizumbi.
Namba hii itakusaidia wewe kufikisha taarifa kwa wakati, na mwisho wa siku Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watafika kwako kukupatia msaada.
Na ikumbuke kwamba hili tamasha ni awamu ya 4 sasa, season 4 endelea kufanyika. Endelee kuwaomba wadau wote, wananchi wote na Wasukuma wote kuendelea kutunza amana na mali zetu.
Sitakuwa na mengi ya kuongelea zaidi na zaidi, ni waombe tu wananchi muweze kutembelea banda letu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liko pale pembeni, kupatiwa elimu zaidi ni namna gani ya kujikinga na majanga ya barabarani.
Sisi tunawapenda sana kama waandaaji za BSL Investment Company Limited. Shukrani za dhati kwa kila aliyeweka mkono wake kufanikisha hili. Tunashukuru sana pia Misalaba Media
Asanteni sana.
Asante sana kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji Shinyanga.
kufanikisha kufikisha habari hii kote Tanzania na duniani. Asanteni, sema kujiwe sana.
Lakini pia
Huu ni mwanzo ambao hautakuwa na mwisho. Mashariki, magharibi, kusini na hata kaskazini. Wana Kizumbi, tutabaki wamoja daima, tutapendana daima na tutashirikiana daima. Na hivyo ndivyo watemi wetu walivyotuagiza na ndivyo hivyo tutakavyoishi. Nabadilika ise ise wana Shinyanga ise. Kweli kweli wana Shinyanga kweli. Nataka nisikie hapa. Ise ise wana Shinyanga ise. Ise ise wana Jizumbe ise. Kweli wana Jizumbe kweli. Na hii ndio ishara ya daima. Tutaishi katika umoja, tutaishi katika upendo. Na hivi ndivyo imetupasa kuwa. Hatutaishia hapa, daima tutakuwa hivi. Baraka za wazee wetu wote zitangulie kwetu, baraka za mazao na utajiri daima ukawe mbele yetu. Shoka bin Kisu Telaga.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha Madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha.
Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.